Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mwanahabari, asante kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Leo ikiwa ni siku nyingine nzuri na njema ya tarehe 7 mwezi wa 8 2023, tunaenda kuiangazia mambo mbalimbali yaliyotokea siku ya jana pale Benjamin Mkapa, siku kubwa kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam, Kariakoo. Jana Alikiba kama msanii aliyeperform, msanii mkubwa, lakini pia mgeni rasmi, mtu mkubwa wa nchi hii, Rais Samia, na kwa upande wa club ikiwa ni club kubwa ya Simba Sports Club, ni mengi yaliyotokea jana pale Benjamin Mkapa, lakini maoni ya watu yalikuwaje? Kila mmoja alikuwa akiongea nini kupitia mitandao ya kijamii? Hilo ambalo tunaenda kuangazia leo katika video hii, na anaenda kukujuza posti mbalimbali ambazo Alikiba ameretweet huko Twitter, maoni ya wadau mbalimbali wakitoa ya moyoni juu ya kile kilichotokea jana kwenye siku ya Simba Day. Na Alikiba hajaretweet maoni ya watu kuhusiana na performance yake tu, bali ameretweet vitu mbalimbali kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, maoni ya wadau mbalimbali kutoka kwenye sekta mbalimbali, yale wanayozungumza kuhusiana na siku hiyo ya Mwananchi. Ni kuomba endelea kuwa pamoja nasi kubwa, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu on time kupokea taarifa mbalimbali, na usisahau pia kuwa on like, ku comment na kushare video zetu kwa wana wengi, ili kwa pamoja tuje kuhabarishana vitu mbalimbali vinavyochukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Baada ya King Alikiba kufanya show ya kibabe jana, hatimaye leo na yeye ameamkia huko Twitter kuangalia yale yanayojiri huko na kuwa na retweet zile posti muhimu ambazo ameona ni muhimu kushare pamoja na jamii yake, kujua ni kipi wanachozungumzia about ile show yake, lakini watu wanaongeaje kuhusiana na siku hiyo, siku rasmi kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba. Nikipitia kwenye ukurasa wa Twitter wa King Kiba nakutana na posti mbalimbali ambazo ameretweet. Kuna hii ameretweet kutoka kwa mshikaji anaitwa Given Edward huko Twitter, ambaye yeye alishare video ikionyesha shabiki wa klabu ya soka ya Yanga akiwa kati kati ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, huku wakicelebrate, wakionyesha furaha kubwa kabisa katika siku hii maalum kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba. Tunajua sote uhasama uliopo kati ya Simba na Yanga, so kumuona shabiki wa klabu ya Yanga akiwa pamoja na mashabiki wa Simba kwenye siku ya Simba, hii pia ilikuwa ni story kubwa, ilikuwa ni jambo la kushangaza kwa sababu hawa watu wana uhasama. Kwa hiyo kila mmoja anadhani kwamba hawezi kuwa karibu na mwenzie katika jambo lake. Kwa hiyo kumuona shabiki wa Yanga akiwa pamoja na mashabiki wa Simba kwenye siku ya Simba Day uwanjani, ni story kubwa, japo pia mashabiki wa Simba huwa wanaonekana kwenye siku ya Mwananchi. Kwa hiyo hivyo hivyo nadhani hata mashabiki wa Yanga mashabiki wa Simba wanapoonekana kwenye siku ya Yanga huwa ni story kubwa, na hicho ndicho kilichotokea leo. Kuna huyu anaitwa Given Edward ametweet, yeye ametweet kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika, hakika ilikuwa ni siku ya kitaifa bila kuchagua timu. Hivyo ndivyo alivyoandika yeye. Alishare video alafu akaandika hakika ilikuwa ni siku ya kitaifa bila kuchagua timu, ambapo Alikiba alitweet hiyo posti ya Given Edward kwa kuweka emoji za moto kwa kuona ilikuwa ni fire kwelikweli. Lakini kuna tweet nyingine kutoka kwenye account ya Dizzim Online, wenyewe waliandika this is the best time for today in Mkapa Stadium, wakamtagi official Alikiba, gold button now has been officially crowned as a really animal, alafu akamaliza na hashtag ya Dizzim tweet, hivyo. Lakini Alikiba alitweet hiyo na akaweka hashtag unyama ni mwingi, hashtag Simba Day 2023. Kuna huyu anaitwa Hamis Mandi, nadhani ni presenter huyu, ambaye yeye alishare screenshot ya the way, alishare picha ikionyesha matokeo ya Simba Sports Club kwa dakika zote 90. Hii ni full time ambapo Simba alishinda mabao 2-0 na akaandika matokeo tunayoyapenda, unyama ni mwingi, hashtag Simba Day 2023, hashtag nguvu moja, ambapo Alikiba yeye aliretweet hiyo tu akaandika unyama ni mwingi, hakuongeza chochote. Lakini kuna Salama Zalata Jabir, yeye aliandika anasemaje, raundi hii tunakuja kuchukua kila mlicho nacho, operation tunayataka makombe yote. Hivyo ndivyo alivyoandika yeye, operation tunayataka makombe yote imeanza rasmi, hashtag taifa kubwa, hashtag nguvu moja, alafu akatagi Simba Sports Club. Alikiba pia ameretweet hiyo, na kuna nyingine hii hapa ya huyu anaitwa Imani Kajula, yeye anasema Maana halisi ya full house, huku akiwa ameshare picha ya the way uwanja ulivyokuwa umefurika kweli kweli. Kama walivyosema kwamba tiketi zimekuwa sold out for real, zilikuwa sold out kwa sababu siku ya jana ukiangalia uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa hauna hata sehemu ya mtu kuweza kupata chance ya kujikuna, ulikuwa umejaa kweli kweli. Kuna huyu ambaye yeye alimhoji Alikiba, alitaka kujua Alikiba alipewa nini na Simba hadi akaondoka Yanga na kwenda kujiunga na Simba Sports Club. Alimhoji, aliposti picha ya mnyama alafu akahoji, King Magai, hawa wachawi wamekupa nini? Hivyo ndivyo alivyohoji yeye kupitia Twitter. Jibu ambalo Alikiba alikuja kumpa, alimjibu wamempa mapenzi. Hicho ndicho alichopewa na Simba, ndio kilichomfanya yeye Alikiba kuweza kuhamia Simba Sports kuondoka Yanga. Anasema Simba walimpa mapenzi ambayo aliyakosa Yanga, na hivyo akaona sio mbaya, hawezi kujiunga na wale wanaompenda, kwa sababu Yanga kidesign fulani kama wanamchukulia poa, wanaona hana manufaa kwao, lakini Simba wamemwona Alikiba anafaa na ni mtu mkubwa ambaye anaweza akaleta chachu nyingine kwenye klabu yao ya Simba, na ndio maana Alikiba pia ameamua kuondoka na kwenda kufanya kazi na Simba Sports Club. Kuna hapa chini palikuwepo tweets nyingine ambazo Alikiba aliziretweet, ikiwemo hii ya Deogratias Henry ambaye alikuwa amesema Alikiba's performance, akaweka emoji ya moto, yani akasema performance ya Alikiba ilikuwa ni fire sana, akamaliza na hashtag Simba Day 2023. Lakini Mr Ben pia alisema Alikiba anajua jamani, ukweli usemwe, akaweka mikono juu alafu akamaliza na emoji za fire. Kuna huyu anaitwa Wanya wa Kagongo anasema Alikiba aliumiza kichwa, hilo beat ni hatari, aliandika hivyo. Kuna mtu akaja akamjibu oya, hii ni anthem walai, akajibu kwamba huu ni wimbo kweli kweli kwa ajili ya Simba miaka yote. Lakini pia aliretweet posti ya Mo Dewji, bosi wa Simba, ambaye yeye alikuwa ameposti hata kabla ya mchezo. Aliandika today we celebrate 87 years of existence, mwaka huu tumetimiza miaka 87, tukutane kwa Mkapa. Hivyo ndivyo alivyoandika Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter, na Alikiba akaretweet hiyo pia. Kwa hiyo hayo ni mambo kadhaa kutoka kwenye ukurasa wa Twitter wa Alikiba akipokea pongezi lakini pia salamu za wadau mbalimbali wa burudani ambao walikuwa naye bega kwa bega siku ya jana katika kuhakikisha kwamba amefanya kile ambacho wao walikuwa wanahitaji kukiona kutoka kwake. Lakini pia katika hizi tweets ambazo zinaonekana huko Twitter zinaleta majibu ya why Alikiba ameondoka Yanga na kujiunga na Simba, ikiwemo hivyo alivyoshare na shabiki yake ambaye alihoji why ameenda kujiunga na wachawi Simba kama alivyowaita, na Alikiba amemjibu si kingine kilichompeleka Simba isipokuwa Simba walimpa mapenzi, na hicho ndicho kilichomfanya yeye hawezi kuondoka huko kwingine alikokuwa anashabikia na kuhamia kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club. Alikiba amemjibu shabiki wake huyo kwa kumwambia kwamba mapenzi aliyopewa na Simba ndo silaha pekee ilomfanya yeye kujingoa Yanga na kuweza kuhamia Simba. Una maoni yapi ya kuweka hapo juu ya yote haya ambayo nimekujuza kutoka huko kwenye kurasa za mitandao za watu mbalimbali, ikiwemo zile posti ambazo Alikiba ameretweet kupitia Twitter? Niwekee maoni yako hapo, lakini kubwa hakikisha pia hujasahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini usisahau pia kulike na kudondosha comment na kushare na wana wengi ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali juu ya yote yanayochukua nafasi kubwa kwenye mitandao. For real, jana ilikuwa ni siku nzito na hata leo naamini bado ni siku ambayo inaendelea kutrend kweli kweli. Performance za jana na vitu kadha wa kadha vilivyotokea jana bado ni story kubwa. Tukutane kwa wakati mwingine, hakikisha una subscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,